Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Hii ni mojawapo wa sura ambayo huwa inasomwa sana sana pale msikitini. Sura hii inaitwa ufunguzi wa Qur'an ama Umul Kitabu. Na cha kushangaza ni kwamba sura hii inaposomwa pale na vijana wengi wanakaririshwa sura hii. Ingawa wanapokaririshwa sura hii hawaijui maana yake ni nini. Sasa hii ndio shida mojawapo katika ile imani, ndugu zangu wa Kristo muifahamu. They keep memorizing the verses, the surahs, and they don't understand what they mean. Memorizing, memorizing tu. Unaona? Wanasema kwamba unapo memorize, unapo recite, the more you recite, unapata thawabu mingi sana. So it doesn't matter kile unacho recite unakielewa ama hukielewi. So long as you recite, unapata thawabu. Hii sasa ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza kwa sababu the best thing ni kwamba kila unachokiongea unakijua maanake. But kama unaweza kuongea kitu hujui maanake, so hiyo itakuwa na ni nini haswa? Sura nyingi wanazoziongea hawajui maanake. Sura nyingi sana wanazokuwa wanazikariri, wanazimemorize, they don't know what they mean. For example, Surat Ikhlas aya yake ya kwanza mpaka ya nne. A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa wanakariri tu. Utapata yani these people are joking. Yani wana joke kwa sababu wanakariri bila kuelewa maana yake. Na ukimuuliza maana yake nini, sema mimi mpaka nimuulize ustadhi, mpaka nimuulize ustadhi aniambie kitu kinachomaanishwa ni nini. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Before you memorize, before you recite, hebu uliza hii kitu inamaanisha nini. Don't be kids, my friends. Uliza hii kitu inamaanisha nini. Kwa sababu huenda unakariri vitu, unajikariria vitu tu, labda ni wimbo wa taifa, you don't know, in Arabic. That's why chukua Biblia, for example. Acha nikupatie mtihani Mkristo. Hebu nenda kwa internet, download Biblia, the Arabic Bible i download. Alafu screenshot ukurasa mmoja, screenshot ukurasa mmoja wa hiyo Biblia ambao utakuwa umeidownload in Arabic. Just screenshot it. Alafu muonyeshe Muislamu kwamba muonyeshe tu ile page. Atakwambia hii Qur'an umetoa wapi? Subhanallah, Waarabu husema subhanallah. Atakwambia hii Qur'an umetoa wapi? Yaani akiona maandishi yoyote ya Kiarabu kwake yeye ni Qur'ani. Meaning that they don't understand the language, hawajui hata maandishi yake. Kile wanachofanya ni kumemorize, memorize, memorize. Chukua gazeti, kata sehemu ile ya Kiarabu, kama ni gazeti ya Kiarabu mpatie. Mwambie nisomee, huenda atakusomea. Mwambie maana yake nini, hajui. Unaona? Hajui maana yake. Unaona sasa? Sasa hapa kuna Biblia ya Kiarabu, anafikiri ni Qur'ani, kuna gazeti ya Kiarabu anafikiri ni Qur'an. Unaona sasa? Lakini kwetu sisi Wakristo tunachoamini ni kwamba soma elewa. Soma fahamu. Maandiko yanasema asomaye ayafahamu. Mtakapoliona chukizo la uharibifu, Matthew chapter number 24 from verse 15. Mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, asomaye afahamu. Meaning that huwezi tu kusema unasoma halafu ufahamu, itakuwa haina maana. Asomaye afahamu. So mnapokuwa mnasoma na kukariri, hebu angalieni pia mfahamu kile ambacho mnakisoma na kuikariri. Jamani, si kujisomea tu. Wa innahu la ilmun lisaati fala tamtarunna biha watabi'un hadha siratun mustaqim. Hakika yeye Bwana Yesu ni alama ya kiyama ya kwamba kinaanza kuja. Msikifanyie shaka na nifuateni, na hii ndio njia iliyonyoka ndani ya Qur'an. Unaona jamani, mimi msione mimi nafanya jokes. I'm serious with whatever I always do. Niko very very serious. Na nataka nyinyi muweze kukombolewa, especially Muslims, nimewa target sana. Na si kwa vita. Nimewa target tu ili mkaweze funguliweni macho. Kwa nini? Funguliweni macho. Biblia ni kitabu cha Mungu. Hata unaposoma Qur'an imesha confirm 47, 29:47 Sura Al-Ankabut. Mtu yeyote hebu fungua 29:47. Kwa namna hivi tumekuteremshia kitabu na wale tuliowapa kitabu cha Biblia, na wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Sasa ikiwa kitabu cha Biblia kishatangazwa tayari na kitabu chenu, what's wrong with you? What's wrong with you? Jameni, haya mambo ni mazito sana, lakini nitaweza kuendelea kukufundisha wewe mpaka ufahamu ni nini unachokifanya, kinachokupasa ukifanya. Shukrani sana, nitarudi tena kwa mara nyingine. Lengo langu watu wafahamu. Mungu awabariki sana.